Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kama kusingekuwa na bwawa, basi mafuriko yangekuwa yameshaanza toka mwezi wa 10 mwaka jana. Lakini kwa sababu ya uwepo wa bwawa, bwawa lile limetumika kama kitu kinachopunguza makali ya maji kushuka kwenda downstream. Na kwa hiyo imewasaidia sana watu kwa ajili ya kupunguza makali. Bwawa lile ni salama, limejengwa kisayansi, tunamshukuru Mungu kwamba liko na ujazo wa maji lile bwawa, urefu ujazo wake mita za ujazo 183. Leo asubuhi tumeamka liko 183.4. Na sasa hiki kipindi cha nyuma maji yaliyokuwa yanaingia yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo lazima yale maji yatakuwa yanapita. Kwa vinginevyo hayawezi kuwa na mahali pa kukaa. Japo bwawa limejaa yale ambayo yanahitajika, na sisi tuna mageti 7. Yako mageti kama matatu ambayo yanatumika kwa ajili ya kupitisha. Sasa kuna mtu anaweza akasema hili bwawa limesababisha, lakini kumbuka pia kuwa Mei mwaka 1974 ndio nchi ilirekodi mafuriko makubwa sana ya bonde la Mto, ambako maji yaliyokuwa yanapita pale mita za ujazo 13,000. Sasa hivi ni 8,000. Kwa hiyo utaona kwamba hata kile kiwango ambacho kiliwahi kurekodiwa kule juu kilikuwa hatujakifikia. Mimi kwa kweli inanisikitisha kwamba tumepoteza ndugu zetu, tumeharibiwa mali zao, mashamba yamepotea na watu wengi hawana mahali pa kulala. Ndio maana serikali inafanya kila jitihada kurudisha hali zao bila kuchelewa. Lakini bwawa kwa kweli limetoa mchango mkubwa sana wa kupunguza athari za mafuriko.